Suzi. Sasa ukishafika stendi naomba unijulishe. Haya sawa, ukifika tu niambie. Haya sawa. Oh, Tomea.
Ah, nakuaje? Oi, niambie.
Fresh.
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Poa, karibu.
Sasa yule demu nilokuambia anakuja ndio yuko njiani. Kwa hiyo nimejia funguo.
Bwana poa. Ila Chiko, nakuomba kitu kimoja. Hakuna kitu napenda kama usafi. Kwa hiyo naomba uzingatie sana usafi.
Sasa kuhusu usafi wewe usijali, kwa sababu pale ni kwako sio kwangu. Lazima nizingatie usafi.
Sawa, nakumbushana ndugu yangu. Nakukumbusha tu.
Au hilo usiwaze mwanangu.
Basi poa.
Hapo umetisha sana.
Basi poa.
Oa, poa basi.
Haina noma.
Poa, nitakusimulia magoli.
Haya, poa babu.
Halo. Vipi umeshashuka? Ah, sasa sikia, hapo kuna bajaji, mwambie akulete mpaka Soweto. Mimi nakusubiri. Mpe niongee naye. Wewe mzee vipi? Naomba mlete mpaka Soweto karibu na zahanati, si unapajua? Mimi utanikuta hapa. Haya sawa.
Karibu sana Suzi. Jisikie uko nyumbani.
Kutoka Mwanza mpaka huko nyumbani sana. Choka.
Pole sana.
Asante. Nimefurahi kukuona. Maana sio kila siku kwenye mitandao tu.
Hata mimi pia nimefurahi sana kukuona na nimefarijika sana kwa ujio wako.
Unajua ni vizuri kuonana na kufahamiana kama hivi. Sio kila siku kuchati tu. Sio hata umenifanya nini mpaka nimetoka kwetu Mwanza kuja Dar es Salaam.
Hayo ni mapenzi tu. Labda umenipenda sana, nitajuaje mimi?
Wanaume wengi wakiniomba namba kwenye mtandao inakuwa ni vigumu sana kuwapa. Lakini nashangaa kwa kirahisi rahisi tu. Hebu jione mwenye bahati.
Hebu achana na hayo bwana. Niambie unakula chakula gani ili nikakuchukulia. Mimi naamini kwamba leo tutapiga sana story.
Chochote tu mpenzi. Sawa.
Basi sawa, nisubiri. Oe mwanangu, yule demu ameshafika. Na huwezi amini ni mzuri kinyama yani. Ila kuna shida moja nahitaji unisaidie ndugu yangu.
Shida gani?
Nimekuja uniazime hata 5,000. Nikamnunulia hata chakula udemu, maana ajala na njaa. Tafutie hata vichipsi chips nini aweze kula.
Hivi Chiko, chumba nimekupa na hela pia nikupe. Hivi ukijitazama kweli unajielewa ndugu yangu wewe?
Sasa ndugu yangu, chumba wewe umenipatia free. Pesa unaniazima, shida iko wapi? Lazima nikurudishie. Tatizo nini hapo?
Sasa kama ulijijua huna pesa, kwa nini ulimwagizia yule mwanamke aje? Kwa nini umemwambia aje? Sikiliza, mimi pesa nakupa, ila hela yangu hii sio kwamba nakupa na kuazima. Hela yangu irudi. Tutagombana ndugu yangu.
Hiyo pesa mimi lazima nitakurudishia.
Unirudishie ndio, sio lazima utanirudishia, unirudishie. Unasema lazima lazima vipi mwanangu?
La mwanangu, pesa unatoa kwa masemango kweli yani.
Hela hiyo.
Basi fresh, umetisha hapa. Hapa ngoja nikanoge mwanao. Ila lazima nikurudishie hela yako. Mtoto mkali kinyama. Unataka na mimi nikaonekane mtu mwanawe. Nataka nidhalilike. Suzi. Suzi. Suzi, hebu amka, chakula tayari nimekuletea. Suzi. Suzi.